Ibn BATUTA TV, mwangaza kwa umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi thumma amma ba'du. Leo ni siku maalum ya ziara katika mji wa Madina kwa mahujaji wetu waliopitia kampuni ya Ibn Batuta Tours Limited. Muda si mrefu tumetoka kwenye ziara ya Masjid Quba na kuswali pale rak'atain, na tunatambua maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam pale aliposema man tatahara fi baitihi thumma ata masjid Quba fasalla fihi rak'atain kanat ka umrah, au kama qala alayhi salatu wassalam, atakayetawadha nyumbani kwake akaja Masjid Quba akaswali raka mbili, fadhila zake ni kama vile amefanya ibada ya umra. Lakini katika mambo ya kihistoria maeneo yale ni pamoja na kile kisima ambacho kinaitwa Bi'ru Aris au Bi'rul Khatam. Bi'ru Aris kwa sababu mmiliki wake wa awali ni Myahudi ambaye alikuwa anaitwa Aris, ndio maana kinaitwa kisima cha Aris, au Bi'rul Khatam bi maana kisima cha pete, kwa sababu pete ya Mtume alayhi salatu wassalam ilitumbukia kwenye kisima kile wakati wa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Tumeyapata hayo huko, lakini hivi sasa katika mwendelezo wa ziara tuko shamba hapa. Unaweza ukashangaa shamba na uzuri huu, maridadi huu, lakini ndio shamba hili. Ni shamba la mitende, na hii inakuwa ni fursa kwa mahujaji kuona mazingira ya mitende jinsi yalivyo. Lakini kikubwa zaidi tutaingia hapa supermarket. Hii ni supermarket ya tende tu, kuna kila aina ya tende na kwa uzuri. Sasa huku unaruhusiwa kuonja, lakini usionje mpaka ukaleta taharuki. Unaonja mpaka unavimbiwa, haipendezi. Lakini unaruhusiwa, unadokoa hapa kidogo, unadokoa hapa kidogo, mashallah, ili mradi kupata ile testi, uone ni tende gani ambayo itakuridhisha na utainunua. Japo sana tunawashauri mahujaji katika tende watakazonunua wasikose aina ya tende inayoitwa ajwa. Hii ni tende maalum, ina umaalum wake. Mtume kaimiza kwa kusema atakayefungua kinywa kwa punje saba za tende ya ajwa itakuwa msaada kwake kumlinda na vitu mbalimbali au dhidi ya vitu mbalimbali, ikiwa ni pamoja labda na uchawi, sumu na mfano wake. Utapata fursa nawe kujionea namna gani soko la tende lilivyo. Hii ni kupitia taasisi yako pendwa na kampuni yako pendwa ya Ibn Batuta Tours Limited. Twende ndani. Masha Allah. Lakini hapa bana wanasema kuna ofa ya kahawa. Kabla ya kuingia ndani tunatakiwa tupate kahawa kidogo. Kahawa ziko wapi? Njoo huko kwenye kahawa kidogo kabla ya kuingia kwenye tende. Hadha chai? Mashaallah. Hii ni chai. Tulifikiri kahawa lakini ni chai. Hii ni chai, hii inaitwa karibu mgeni. Hii ni free. Sababu anajua ukifika hapa utapata kidogo chai, upanue mishipa, alafu utaingia ndani kwa ajili ya kutazama tende vizuri. Mashaallah. Huku jamani, chai ya rangi ni dili kuliko chai ya maziwa. Kwa taarifa yenu Chai ya rangi ni dili kuliko chai ya maziwa. Tuanze tu ndani na chai yangu. Mashaallah. Mahujaji wameingia kwa wingi, lakini nafikiri unaweza ukajionea hapo jinsi gani aina za tende zilivyo, na ili nikuonyeshe kwamba inafaa kudokoa, naomba nidokoe.
Hebu tuchagulie za 50.
Yaani unachukua unakula hii uulizwi. Bismillah.
Ni sawa sawa. Mzee.
Mashaallah.
Hapo utapima, utakuja kulipia huku. Hapo unachukua tena unaandika bei, unakuja kulipia huku.
Waonyeshe watazamaji soko lilivyo. Malesh. Ngoja nionje hii, nimeipenda hii. Hii hapa. Kuonja jamani huku ni bure. Kuonja bure, hakuna anayekuuliza kama kweli una nia ya kuonja. Sasa ukitaka kushiba, hii ni habari nyingine kwa kweli. Bismillah.
Kijana yuko wapi?
Tunakula tende tukiwa shamba.
معلش. Ahlan wa sahlan. Tuko pamoja mwalimu. Insha Allah.
Naam.
Ahlan.
50 ni sawa.
Eh.
Ni sawa. Ile MD aliuziwa wapi?
Sijui.
Dakika.
Chukua.
Naam Abed. Naam, mtazamaji, tukiwa tunaendelea na utaratibu wa kuwaleta mahujaji wetu katika soko maalum la ununuzi wa tende za aina mbalimbali hapa Madina, na kama ilivyo kawaida tunao wazee ambao tunasema kiasili kabisa wanatokana na mazingira haya. Mzee wetu Bazar, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, alaykum salam wa rahmatullah.
Ham, kif halik?
Alhamdulillah, khair wa afia.
Taibin. Aiwa. Baada ya kukutana pale Maka, sasa tuko hapa Madina na alhamdulillah tumekuleta kwenye asili kabisa.
Naam, naam, naam,
Hebu tuambie, wewe ni mmoja kati ya watu ambao haya ambayo tunayaona ndio mazingira yako tokea umekuwa Yaman.
naam, naam, naam.
Mashallah, bismillah.
Nalishwa.
Aiyo. Allah, subhanallah. Baraka kubwa.
Yeah.
Ipo. Naam. Kwa hiyo hebu tuambie, unapofika kwenye maeneo haya unajisikiaje na unajisikiaje kufika hapa Madina?
Wallahi inajisikia raha kabisa, kwa sababu alhamdulillah hapa ukiona mazunguko mizunguko tende hapa aina mbalimbali, na sisi katika sisi Waislamu tunapenda sana tende daima.
Naam. Naam. Aiyo. Naam.
Shajarat unaita Waarabu unaita shajarat Maryam. Kwa hivi tunatumia kwa kila kitu, ikiwa peke yake maziwa, ikiwa na futari, ikiwa nini, nama ya tende peke yake.
Naam.
Na hapa Madina al-Munawwara ni mashhur kwa tende.
Naam.
Tende yale mazuri mazuri yote duniani yupo hapa, naam, Madina.
Madina.
Na iko baraka ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na baraka na watu wa Madina, watu wana imani, wakarimu.
Sallallahu alaihi wasallam. Hapa. Naam. Naam.
Na Mwenyezi Mungu kawakarimu katika haji kama hivi.
Naam.
Mimi nafikiri kama mnavyoona nini katika mazunguko yetu,
Ndio.
yani hawa watu unalenga sana katika mazunguko yote ni kitu kama vile mashamba ya tende, na hao unafikiri una export dunia mzima kutoka Madina.
Kutoka Madina. Naam.
Number one, hawezi kupi nani ile ina baraka. Subhanallah, Mwenyezi Mungu ametupa Islam muujiza, baraka kubwa.
Baraka kubwa. Na tuseme kwamba hii ndio tende ya asili ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameisema.
Allahumma salli. Naam
Naam, kwamba watu wa Madina wale tende ya ajwa.
kabisa.
Naam.
Na hiyo tende na afya, hata kisukari kama na unayo sukari unaweza kula, hamna tabu, haidhuru.
Ndio. Haina tabu. Naam.
Na hii neema moja katika neema ya Kiislamu Mwenyezi Mungu ametupa, na serikali ya Saudi Arabia wanajitahidi sana kuinua hizi mashamba ya tende, kwa sababu wafanya biashara wengi ni wakulima, wana export mali yao dunia mzima, mpaka Ulaya, mpaka Marekani, mpaka Afrika, kila sehemu.
Amina. Ya tende. Ndio. Ndio.
Na hii ndio namba peke yake, number one
Kwa hiyo leo umejisikia furaha kufika kwenye asili.
sana. Na mshano hapo hapo zawadi ya
Naam. Zawadi ya?
ya jumba ya tu nyumbani ya hizi hapo na box mbili mno, huu na huyu kwangu,
Hebu tuonyeshe mzee Bazari. Kulu. Ehe. Mashaallah. Yote hiyo zawadi ya nyumbani.
ni nini, hata baraka wapata tente tano tano natosha, lakini kumbukumbu ya Madina al-Munawwara.
Baraka kubwa. Khalas. Asante, nikutakia kila la kheri mzee Bazari.
Asante habibi, barakallahu fik, shukran.
Asante, jazakallahu khair. Shukran, asante. Naam. Huyo ni mzee wetu mzee Kariakoo Bazar. Alhamdulillah, mmoja kati ya wafanyabiashara wakubwa alhamdulillah nchini Tanzania, naye akishiriki katika ibada hii na katika ziara hii. Bas khalas, mimi ni kutakia kila kheri na kuendelea kutazama vema yale ambayo tunakuletea kutoka hapa Madina.
Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.